Brother, mambo vipi?
Bwana shwari.
Aisee, hongera sana.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Kwanza kwa majina naitwa Isa au Kwasa, mzee wa Kapu la Magoli, mwenyekiti wa Kapu la Magoli. Niambie mzee baba.
Unazungumziaje kuingia robo fainali kwa mguu mbele ukiwa unaongoza kundi?
Kwanza hicho ni kitu ambacho Watanzania wote walikuwa nakitegemea, wana Simba wote walikuwa nakihitaji hicho, kwamba unavyoongoza kundi ina maana unaanza away unamaliza nyumbani, ile robo finali. Na system ya mwaka huu, mpango wa mwaka huu ni kwamba kutoka kwenye robo finali sasa tufike kwenye nusu finali. Hiyo ndio adhima yetu. Yes.
Matarajio ya mchezo yalikuwaje na uhalisia umekuja kuwaje?
Sisi matarajio ya mchezo, mara nyingi Mwarabu akija Tanzania, akikanyaga tu ardhi ya Tanzania, anapokuja kupambana na Simba au kucheza na Simba, anajua chake ana. Yaani chake ana, itokee tu miujiza ya Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi si unaweka 95% ya ushindi kwa Benjamin William. Hatujawahi kuferi kwa mipango ya Mungu. Yaani kila tunavyoongea na Mwarabu lazima tutoboe.
Wachezaji wamempasua Mwarabu wakiwa hawana mashabiki uwanjani. Hii ndo ile ubaya ubwela tunayoizungumzia.
Simba sio mara ya kwanza kucheza kwa Mkapa bila mashabiki, sema watu wanasahau. COVID-19 tulicheza pale na hatukuwa na mashabiki na tulishinda, lakini hatukucheza na Mwarabu. Kipindi kile cha corona hatukuweza kuingia, lakini tuliweza kushinda ile game na ilikuwa klabu bingwa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, sio mara pili. Nje tushacheza bila mashabiki, tushapata matokeo. Kwa hiyo kucheza bila mashabiki kwetu sisi raza tu kama vile unakunywa soda. Yes.
Sasa inatuma message gani kuelekea robo finali?
Ya, message yake kwamba anayepangiwa au draw ikishapangwa, manake anayekuja kucheza na Simba basi ajipange vizuri. Mwaka huu adhima yetu sisi ni kucheza nusu fainali, hatua tunayohitaji. Mipango mingine kisha kaa sawa, basi Mungu akijalia tuchukue kombe.
Kapu la magoli tumezoea kuliona pale uwanjani, lakini leo lipo hapa Mwembe Yanga.
Yes.
Mnajisikiaje kwamba leo sasa mpo sehemu tofauti na ambao siku zote mnakuwepo mnafanya hamasa? Leo vipi?
Mara nyingi mfungwa huwa hachagui gereza, kwamba sisi tumepangiwa tuje tuangalie hapa game kwa mujibu wa sheria za kafu, tumewakubalia, tumekuja, tumetii sheria. Lakini tumejisikia vibaya sana kuja kuangalia mpira kwenye mchanga kama huu, wakati sisi wazee wa VIPB kiingilio chochote ambacho kinachopangwa na Simba pale B kapu la magoli lazima ulione. Hapa tumejisikia vibaya, lakini kwa sababu ilikuwa ni mashabiki wameleta vurugu, wamewarudishia wale Waarabu, tumepewa adhabu, tumeikubali, tumeitii. Basi inshallah mipango ya Mwenyezi Mungu tumepata ushindi bila mashabiki, mambo yanaendelea.
Unamzungumziaje mzee wa
Ndio nyota ya Tanzania hii sasa hivi, kuanzia timu ya taifa mpaka klabu yake. Hana shida, mpira anaojua Kibu Denis, sio wa kufundishwa, kile ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Na leo kama Mwenyezi Mungu angemwamsha vizuri kwa 100% alikuwa anaondoka na mpira pale leo. Nafasi alizopata na magoli aliyoshinda leo alikuwa anapiga hat-trick.
Hivi sasa mmeshamaliza mechi zenu za makundi, tunarudi kwenye ligi kuu. Mmejipangaje nyinyi kama mashabiki wa Simba? Kama mnavyoona mtani wenu ameshatoka kule mashindano, nguvu yake yote ipo huku. Mmejipanga kiasi gani katika kuelekea mwisho wa ligi?
Na sisi tushamaliza, tushakaa namba moja kwenye grupu A, na sisi tunajipanga na adhima yetu kwamba mwaka huu watatuacha kidogo, watatusamee kidogo. Wale wazee wao wale, ile bodi ya korosho, wale wazee wa pension wale, safari hii chawa hawana, tunachukua hiyo, haina ubishi. Tunaongoza ligi na huku tunaongoza.
Kuna namna yoyote unahitaji support kutoka kwa mwenzako yule mwenzako mtani wa jadi kwenye mashindano ya kimataifa?
Sisi mashindano ya kimataifa hatuhitaji support ya aina yoyote ndani ya kilabu cha aina yoyote isipokuwa labda serikali, kwa sababu serikali ndio kila kitu. Serikali wanatupa support, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sio kilabu. Yeye mwenyewe hajiwezi, hatakuja kunisaidia mie? Inawezekana? Hakuna cha hamasa. Wameshindwa kuujaza uwanja na walikuwa kitu wanakihitaji. Game washinda qualify, wameshindwa hata uwanja kujaza. Mimi atanisaidiaje? Hawezi kunisaidia. Kashaferi tayari. Mambo haya tuache sisi wa Kongo tunajua.
Kuna namna yoyote anahitajika kujifunza kutoka?
Biwa kila siku ila mbishi. Anaambia wale jifunze kwa huyu mtu, huyu mtu ni hatari. Akija Mwarabu anampokea vipi? Akija Mwarabu anampigaje? Kwani hao wanafanya fanyaje? Hawataki kujifunza. Eti ukinani wao ni wakubwa, wamezaliwa na 36, wao ni wakubwa, wamezaliwa sana. Hiyo sio maana yake. Unaweza kuwa mkubwa lakini huna kitu.
Waeleze mashabiki wa Simba kuhusu Elie Mpanzu.
Na Elimu
Elie Mpanzu. Kuna watu bado wana wasiwasi na kiwango chake.
cha nani?
Elie Mpanzu.
Mpanzu huyu anayekuambia kwamba Mpanzu kiwango chake kina yumba yumba, hao ndio wale mashabiki maandazi. Yule fundi baba, yule mtu, yani mpira anaujua.
Ndio mashabiki waliotia fujo.
Hao ndio mashabiki wanatia fujo, lakini Elie Mpanzu wewe umemwona mwenyewe alivyokiwasha. Anatulia na mpira, anabeba kijiji, anaondoka nacho, anaachia mali, watu wanatembea. Sasa Elie Mpanzu unamleta down vipi? Elie Mpanzu fundi. Tena fundi kweli kweli, ile mali.
Kapu la Magoli imekuwa ni sapota mkubwa sana wa Simba kama wenyewe mlivyojitazama maisha.
Niko
Sasa mna maneno gani kuambia mashabiki ili kuzuia tena kuja kuangalia mechi hapa?
Sisi kama Kapu la Magoli tunaomba mashabiki wote wanaofika uwanja wa Taifa, ukimwona mgeni anafanya fujo, sawa, anakufanyia fujo, we mkatae, usimrudishie. Tunapata athari kubwa. Leo tumepewa adhabu ya kukuta kuingia uwanjani. Iko siku unaweza kuambia mchezo wenyewe ukafutiliwa mpunze kutokana na makosa. Mgeni anavyofika Tanzania, sisi asili yetu wageni kwa krimu. Na ndio maana mataifa mbalimbali yanatupenda sisi kuja Tanzania kwa sababu ya ukarimu wetu. Sasa tukianza kuwapiga wageni tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania nawaomba robo fainali hata wakija wageni, na nawaomba TFF walifanya kosa moja sana TFF. Kwa wale watu kuwapeleka kule kwenye mzunguko, wale itakiwa wakae VIPB. Unavyokaa kule amani inakuwa ndogo sana, usalama unakuwa mdogo, maaskari wanakuwa wachache kule. Kwa hiyo lile ingekuwa kama ni VIPB lisingetokea, kwa sababu watu ambao wanakaa kule mara nyingi watu wanajitambua sana. Sio, umeelewa kwamba sio wale maandazi, mashabiki maandazi, yani mashabiki kweli wanaitaka timu yao kuisupport isonge mbele. Wanatuangusha mashabiki wenzetu.
Okay, swali la mwisho. Je, mnahitaji utaratibu kama uwe unaendelea kuja kutazama mechi kwa pamoja pale ambapo mnakuwa na mechi za kimataifa, labda mnacheza away na vitu kama hivyo?
Hapana, ukifanya hivi timu inakosa mapato.
Kwa mechi zile za away.
Okay, kama wanacheza nje away, basi tutamuomba Ahmed Ally kwamba afanye utaratibu leo za Kiemu, labda kesho Kimara, Mtondogose fulani, yani asipendelee Mwembe Yanga. Wana Simba wako Mwembe Yanga peke yake. Si umeelewa? Wako wamezunguka jiji lote la Dar es Salaam. Kwa hiyo siku nyingine anatupeleka Kimara, siku nyingine anatupeleka nani hapo Zakhem. Kwa hiyo hii iliyofanyika hapa, kwa maana tumekusanyika hapa, kama ingekuwa right kama timu inacheza taifa, ina maana hii ni hasara kwamba timu haipati mapato. Maadamu ni nje na hii, kwa sababu tumepewa adhabu, hii haina shida.
Lolote la kumalizia kwa wanasimba?
Lolote la kumalizia kwa wana Simba, tujipange, tuungane, turudi kwenye ligi. Februari nafikiri ligi inaanza, AFCON imesogezwa mbele. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya ligi. Nafikiri Februari hapa mwezi wa pili ligi inaanza. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba wote, wanachama na wapenzi, tuungane, tushikamane, tuchukue ubingwa mwaka huu.
Baya ubwela.
Ubaya.